Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba wanadamu. Sasa Mtume alifanikiwa pale Madina kwa sababu alipata kundi lilimkataa. Na wewe ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima upatikane wale haters wanaitwa, watu ambao nyuma yako watakaokuwa wanakuchukia ili wawe wanakupush kuelekea kwenye daraja ya mafanikio. Kwenye maisha ili ufanikiwe unahitaji marafiki, na ili ufanikiwe zaidi unahitaji kuwa na maadui. Ili ufanikiwe kuwa na marafiki, kama unavyoona Mtume alivyokuwa na Abubakar, rafiki yake, wamefanikiwa pamoja. Lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji watu kama kina Abu Lahabi, kwa sababu wale ndio watakaokupush wewe kuelekea kwenye mafanikio. Siku zote ukiwa na maadui nyuma unakuwa uko makini sana, tofauti ukiwa unahisi upo na watu wote wakadhani ni wa kwako, unakuwa na relax. Lakini ukiwa na watu nyuma huko, pengine wanakuzogomba, wanakusema, wana nini, wewe utakuwa unafanya lengo lako kuwa prove wrong wale. Kwa hiyo wanakupeleka kwenye daraja ya mafanikio. Kwa hiyo ili ufanikiwe zaidi unahitaji nyuma yako kuwa na watu ambao watakaokuwa wapo against na wewe.